Waziri wa Ulinzi ambaye pia ni katibu wa Rais nchini Comoro, Mheshimiwa Yusuf Mohamed Ali ametembelea makao makuu ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, ikiwa ni mwendelezo wa mazungumzo ya kushirikiana katika biashara baina ya shirika hilo na Comoro. Mheshimiwa Yusuf Ali ameongozana na mwakilishi wa balozi wa Tanzania nchini Comoro, Alfan Saleh, na kupokelewa na Kanali Robert Kesi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Brigadier General Petro Ngata, makao makuu Mlalakuwa, Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kikao na SUMAJKT, amesema amejifunza mambo mbalimbali ya uzalishaji ambayo yatasaidia katika jeshi la Comoro.
Handani do besheda marhaba directeur mkum rijiwiwa, yani presente ya zehazi
Kwanza namshukuru sana mkurugenzi jinsi alivyotupokea, tumefurahi sana na jinsi alivyonitambulisha kazi wanazozifanya ndani ya makao makuu.
wazifanya wakaende inde section économique ya heli jeshi la Tanzania.
Najua kwamba wanashughulika na mambo ya uchumi kuhusu jeshi la Tanzania.
Wanieleza zehazi wafanya ubanu pia
Wamenifahamisha kazi wanazoendelea nazo zote,
wanonisa kangwa shindo wajirenge en charge
wamenihakikishia jinsi wanavyojisaidia wao wenyewe,
alafu wanika msomo na lazima ni ubalie nde na ubehe hatu armali jeshi la Komoro.
na wamenifunza mambo mengi ambayo itabidi niyachukue nende na mie nikawafunze jeshi letu kule Komoro kati ya mambo
Hanibeshe leo ministre de la défense marhaba
mliokuja kwayo. Na nampongeza sana waziri wa ulinzi wa Tanzania,
wa Tanzania, nibeshele chef d'état-major wa Tanzania,
kama ninavyomshukuru sana mkuu wa jeshi la Tanzania,
nibeshele ambassadeur wa Tanzania wa Komoro ba raka utsanganya bwadzima ilo msafara.
na vile vile namshukuru balozi wa Jamhuri ya Tanzania Comoro. Hao wote tuliofanya kazi pamoja ili niweze kuja leo hapa.
Aidha, Kanali Robert Kesi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Brigadier General Petro Ngata amesema mazungumzo yaliyofanyika hii leo yataleta tija baina ya pande zote mbili.
Leo tarehe 3 mwezi Novemba 2024, SUMAJKT tumepokea ugeni kutoka Comoro ulioongozwa na Waziri wa Ulinzi na Katibu wa Rais wa Jamhuri ya Comoro, na wakati wa majadiliano tulikubaliana kwenye maeneo mbalimbali ambayo tutakuwa tunashirikiana nao kama waziri mwenyewe alivyoainisha kuhusu ujenzi wa barabara na majengo, upande wa uvuvi na upande wa kuuziana bidhaa za vyakula na mifugo. Katika kuhitimisha, amesema hiyo mikataba kuhusiana na mambo yote niliyoainisha atajitahidi yaanze mapema ili tuweze kutumia fursa ambazo ziko katika Jamhuri ya Comoro.
Ikumbukwe ziara hiyo ya Mheshimiwa Yusuf Mohamed Ali imetokana na makubaliano ya awali ya kibiashara kati ya SUMAJKT na visiwa vya Comoro, ambapo tarehe 7 Oktoba 2024 gavana wa kisiwa cha Ngazija Mzee Mohamed Ibrahim alisaini hati ya makubaliano ya kushirikiana kibiashara makao makuu ya shirika Mlalakuwa, Dar es Salaam. SUMAJKT limekuwa likipokea ugeni kutoka mataifa mbalimbali duniani kwa lengo la kujifunza shughuli za uzalishaji mali ambazo hufanyika. Kutoka chumba cha habari, naitwa Florian Utahiwa.